الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، unwani ya maudhui yetu ambayo tutaenda kuishi nao siku hii ya leo, tutaishi na aya hizi zifuatazo katika Suratul Mu'minun kuanzia aya ya 57 hadi aya 60. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia: innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim mushfiqun walladhina hum بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. قالت عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. قالت عائشة: أهم الذين يشربون الخمر ويزنون؟ أحبتي في الله، katika aya hizi nilizozitanguliza hapo awali, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sifa ambayo ni sifa ya mu'min. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale ambao kwamba wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, birabbihim mushfiqun, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi, hali ya kuwa wao ni wenye kunyenyekea. Walladhina hum biayati rabbihim mushfiqun, na bila shaka hao ni wale ambao kwamba ishara za Allah, ishara za Mola wao mlezi wakawa ni wenye kuziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na sifa ambayo kwamba ni sifa ya mu'min, basi sifa yake, sifa ya mu'min kama huyu, la yushrikun, hamshirikishi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Walladhina yu'tuna, na wale ambao kwamba ni wenye kutoa kwa vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwapa, basi tuambiwa yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wanatoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia, Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, hali ya kuwa kuna hofu, hali ya kuwa kuna wasiwasi. Wanaanza kujiuliza waumini kama hawa, je, vile ambavyo kwamba nimevitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekubali ama hajakubali? Lakini cha kushangaza katika zama tulizokuwa nazo, Mtu anatosheka na kile kidogo ambacho amekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa salafu salih, hali ya kuwa wema waliopita waliotangulia, wao walikuwa katika vile vidogo ambavyo kwamba wanakuwa ni wenye kuvitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapokuwa ni wenye kujikurubisha navyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ya kuwa vile wanapovitoa kidogo, lakini hawatosheki, wanakuwa ni wenye kuzidi kuwa na hofu na kuzidisha katika yale mambo ambayo kwamba yatakuwa ni mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiallahu anha amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na aya hii, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Aisha amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya ahum alladhina yashrabuna al-khamra yasnun. Aisha amuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, je, hawa ambao kwamba wanakusudiwa katika aya hii ni wale ambao kwamba kazi yao ni wenye kunywa pombe, ni wale ambao kwamba kazi yao ni kuiba, ni wale ambao kwamba kazi yao ni kuzini, ni wale ambao kwamba wao kazi yao ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, amali ambazo zitakazokuwa ni zenye kutufanya sisi kesho siku ya Kiyama tukawa tusiwe ni wenye kupata thawabu. Amali ya kwanza, ahibati fillah, kwanza ni mtu ambaye kwamba yeye ni Muislamu, lakini mbali na Uislamu wake akawa yeye ni wenye kuhadaiwa na marafiki zake au mashangazi zake ama mandugu zake, lakini Uislamu wake huo akawa yeye ni ikafikia marhala, ikafikia wakati akaambiwa kuwa hivi unavyokwenda sivyo, Uislamu na kukejeli, Uislamu wewe haukupatia haki zako kisawasawa. Kwa hivyo wewe hama katika hiyo dini, ingia katika dini nyingine. Basi ufahamu ya kuwa wenye ambao kwamba tabia yao ni wenye kurtadi, wale ambao kwamba kazi yao ama wao ni wale ambao kwamba ni wenye kuharibu, kubadilisha dini na kuingia katika dini nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yartadda minkum an dini, na yoyote ambaye kwamba atakayekuwa sifa yake ni mwenye kubadilisha dini, fayamut wa huwa kafir, akafa hali ya kuwa mtu huyu ni kafir, akafa hali ya kuwa si Muislamu, basi tuambiwa faulaika habitat a'maluhum, zile amali ambazo kwamba amezifanya mja kama huyu, matendo yake yote mema aliyoyafanya kadri ya miaka 50, miaka 60, 40 mpaka kufa kwake, lakini kwa kile kitendo cha kubadilisha dini, basi tufahamu ya kuwa amali zake zote zitakuwa zimebatilika, zitakuwa zimeharibika. Na mtu huyo wa fi nnari hum khalidun, wa na'udhu billahi min dhalik. Na mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kuingia motoni, ataishi motoni milele. Ahibati fillah, miongoni mwa amali ambazo zitakazokuwa ni sababu ya mimi na wewe kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama tusipate thawabu, amali nyingine ni mtu kuwa na unafiki. An-nifaq zimegawanyika katika sampuli mbili. Kuna an-nifaqul amali wal-nifaqul i'tiqadi. Kuna nifaki ambayo ni ya kivitendo, ni nifaki ambayo kwamba mimi na wewe tunakushuhudia kwa vitendo unavyofanya. Ukizungumza tutakuona kuwa unasema uongo uliokuwa wazi wazi, lakini tatizo ni kwenye nifaki ya al-i'tiqadi. Ni nifaki ambayo imejificha katika moyo wa binadamu, na haya ni miongoni mwa maradhi ambayo wengi yamewasibu mno. An-nifaqu al-i'tiqadi ni nifaki ambayo imejificha ndani wa moyo wa binadamu, Ambayo inakuwa ni vigumu kuweza kumfafanua huyu mtu alivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu kama huyu yaweza kaja hapa msikitini akaanza kutupatia sisi nasaha nzuri, lakini hatujui yale ambayo kwamba yamejificha katika moyo wake. Kumbe yeye hudhihirisha Uislamu kwa watu, lakini si kulingana na vile nafsi moyo wake ulivyo, ameficha ukafiri katika moyo wake. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wama kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Haiwi kwa makafiri ndiyo waamrishe misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wao wenyewe wamejishuhudishia ukafiri katika moyo wao. Basi tuambiwa fa ulaika habitat a'maluhum, matendo yao babu yatakuwa yamebatilika. Wa fi nnari hum khalidun, na watu kama hawa watakuwa ni wenye kukaa katika moto wa jahannam milele. Ahibati fillah, miongoni mwa matendo ambayo itakuwa yatatuwekea sisi kizuizi peponi ya kutopata thawabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini ya kuwa hakuna kitu kinachoitwa siku ya Kiyama. Na mtu huyu si kuwa ati ni kafir, la, mtu huyu ni Muislamu, lakini katika Uislamu wake mtu huyu afunga, yaswali, yatoa sadaka, yatoa zaka, lakini katika kufanya hizo amali zake zote za kheri, basi mtu kama huyu akawa yeye haamini ya kuwa kuna kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, walladhina kazzabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Wale ambao kwamba wanaokadhibisha aya zetu na wanakanusha ya kuwa hakuna kitu kinachoitwa siku ya Kiyama, basi habitat a'maluhum, matendo yao yote waliokuwa wakiyafanya humo duniani yatakuwa ni yenye kubatilika. Kisha tuambiwa hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Twaulizwa sisi binadamu, je, nyinyi mnafikiria kuwa hamtolipwa kwa kile ambapo kwamba mlichokuwa mkikifanya? Ahibati fillah, haya twaweza tukachukulia ni mambo madogo, lakini huenda yakaja kumdalilisha mtu kesho siku ya Kiyama. Ikawa sasa ni mtu akawa ni mwenye kusema laiti nafsi yangu, laiti nafsi. Lakini haya yote kwa Muislamu kwa kutozingatia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza mtu huwe asikomeke nalo, basi ufahamu ya kuwa kwa kule kutozingatia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kwa kuwekea hivyo ukaenda kivingine, basi kumbuka ya kuwa hilo litakufanya kesho siku ya Kiyama huenda ikakuzuilia usipate thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibat fillah, kwa haraka haraka, miongoni mwa amali ambazo itakuwa ni kizuizi cha mimi na wewe kutopata thawabu kesho siku ya Kiyama kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali nyingine ni mtu ambaye hajaingia katika Uislamu, lakini sifa ya binadamu kama huyu ambaye hajaingia katika Uislamu, sifa yake akawa ni mwenye kusaidia watu, akawa ni wenye kuwasaidia watu, watu wakafaidika na yeye, lakini la yu'minu billahi, hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tufahamu ya kuwa katika zile ya matendo yake yote aliyoyafanya, huenda kesho ikamzilia asipate thawabu siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi uko wapi?
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yakfur bil imani faqad habita amalu. Allah subhanahu wa ta'ala yatueleza, waman yakfur bil imani faqad habita amalu, kisha tuambiwa wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yule ambaye kwamba anayekataa sheria za imani, anayekataa sheria za imani, basi mtu huyo vitendo vyake vyote vitakuwa ni vyenye kuharibika, na zile amali zote alizozifanya duniani basi huenda yakasalia hivyo hivyo na asipate ujira wowote, akawa ni mwenye kudhalilika, sema lakini mimi nimesaidia watu, watu wengi wamefaidika na mimi. Lakini maadamu wewe haukumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ufahamu ya kuwa matendo yako yote babu yatakuwa yamebatilika. Miongoni mwa amali ambazo huenda pia ikatufanya sisi tusipate thawabu kesho siku ya Kiyama ni kumshirikisha, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa twapatiwa onyo, apatiwa onyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Bila shaka tulimpatia wahi mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa kabla yake, lakini la in ashrakta la yahbatanna amalu, lakini ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu kidogo tu hivyo ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi matendo yako yote yatakuwa ni yenye kubatilika. Wala takunanna min alkhasirin, na bila shaka wewe utakuwa umeingia, bila shaka wewe utakuwa katika hasara iliyokuwa kubwa. Ahibati fillah, miongoni mwa amali ambazo itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kutopata thawabu kesho siku ya Kiyama ni dhambi la riya. Arriya ni nini? Arriya kilugha, an ta'mala amalan liyasma'a bika an-nas, an ta'mala amalan liyaraka an-nas. Unafanya kwa ajili ya mtu fulani akuone, ama unafanya kwa ajili ya mtu akusikia kwa wewe, mashallah wajua kuswali, mashallah wewe wajua kufunga, mashallah wewe wajua kitu kadha kadha, lakini haufanyi kwa sababu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ufahamu ya kuwa kwa kule kufanya vitendo vyako unataka wewe usikike, unataka wewe kuonekana, basi ufahamu ya kuwa kile kitendo itakuwa ni sababu ya kwako wewe unapokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama usipate thawabu. Ahibati fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Maun anawaonya wale ambao kwamba ni wenye kuswali, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Ole wao wale ambao kwamba ni wenye kuswali, ambao kwamba alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wameghafilika na swala zao, na wale ambao kwamba huonyesha amali zao za kheri kwa watu, wanafanya kwa ajili ya watu waone, wanafanya kwa ajili ya watu wapate kusikika kuwa mashallah wao wako katika mstari wa mbele kwa kusaidia watu. Na kundi lingine ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia wao ni wenye kutoa sadaka, lakini kwa kutoa sadaka, kwa kutoa zile zaka zao wanafanya kwa ajili ya watu wapate kuwaona. Hivyo ndio ilivyo mpaka sasa. Ukiangalia mtu aweza akatoa shilingi zake mbili akampatia mwenzake, yeye anaona fakhri kwenda ukakodisha makamera Sijui kitu gani iletwe mbele yake, apigwe picha ndio aone sasa ashasaidia. Lakini vikikosekana vitu kama hivyo, mtu huyu aweza akasaidia watu kwa kutoa sadaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa aliwakemea. Lakini miongoni mwa amali ambazo itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kutopata thawabu kesho siku ya Kiyama ni kumkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Na hapa katika kumkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkosea adabu Mtume alayhi salatu wassalam, kuna hii aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum liba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ahibat fillah, ya ayyuhalladhina amanu. Aya hii inaonyesha ya kuwa sisi tunapotaka kuzungumza baina mazungumzo yetu sisi na Mtume alayhi salatu wassalam, basi tuambiwa ya kuwa la tarfa'u, usipandishe sauti yako fauqa sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ukizungumza wewe sauti yako yafaa iwe laini, sauti yako yafaa iwe ya chini, iwe ya upole, wala usimkegele Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukimkemea tu Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa umekosea tayari, na utakuwa umemkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Katika aya hii kwa haraka haraka, lengo na sababu ya kushuka aya hii ni kwamba walikuja Waarabu kutoka mashambani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waarabu kama hawa walikuwa hawana ustaarabu, walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuita kama vile Mtume ni rika lao, wanaanza kumuita Muhammad, e Muhammad. Sasa ilivyoendelea baina ya maneno kama baina ya mazungumzo kama hayo, ikateremshwa aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, kwa sababu hawa walikuwa hawana adabu. Waarabu kama hawa walikuwa wao katika kuzungumza kwao wanaona kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wao, ni mtu kama vile kawaida. Lakini hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi tusiwe ni wenye kupandisha sauti zetu juu ya sauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapozungumza. Lakini aya hii iliposhukishwa ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko hai, lakini kwa muda kama huu, kwa wakati kama huu, Mtume alayhi salatu wasalam ashakufa. Lakini katika kukosea adabu ni kwamba wewe ukisikia tu fulani anatukana Mtume, Mtume anasema vibaya, wewe ni jukumu lako kwanza uwe ni mwenye kuumia na uwe ni mwenye kumkemea mtu wa mfano kama huo. Usinyamazie kabisa, kwa sababu ukinyamazia pia utakuwa uko na dhambi ambalo utakalolipata wewe. Ahibati fillah, jambo la mwisho ambalo huenda nikakamilisha khutba yangu ni mtu kumwendea mpigaji ramli. Na hapa hadithi zimekuja kwa aina mbili. Hadithi ya kwanza ni yaonyesha ya kuwa mimi namwendea mpigaji ramli, lakini nikimwendea mimi simwamini kwa yale atakayozungumza.
Kwa maana mimi nitaenda tu, nataka tule ni mjaribu. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam yuqbalu salatuhu 40 laila. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, yoyote ambaye kwamba atakayemwendea mpigaji ramli halafu asiamini kitu chochote, amemwendea tu kama ziara vile, katika kile kitendo cha kumwendea mpigaji ramli kama yule, basi akauliza na hakuamini, basi tuambiwa swala zake hazitokubaliwa siku 40. Na pili, ukawa wewe ni mwenye kumwendea na ukamwamini katika yale atakayoyazungumza. Mtume alayhi salatu wasalam atuelezea, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote ambaye kwamba atakayemwendea mpigaji ramli kisha akaamini katika yale ambayo kwamba aliyohadithiwa, katika yale mambo aliyoyasema, basi yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshukishia Mtume alayhi salatu wasalam, basi mambo hayo yote wewe utakuwa umekufuru. Kwa maana faqad kafara, utakuwa umekufuru katika yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, fa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا المستضعفين في كل مكان يا الله. اللهم انصرنا المسلمين في غزة. اللهم انصرنا المسلمين في كل مكان يا الله. الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا